Kwanza ni waombe mkatende haki kwenye kufanya uchaguzi leo. Tunaenda kuchagua viongozi ambao watatusaidia kama chama kuhakikisha 2024 tunachukua vijiji vyote, mitaa yote, madiwani wote, wabunge wote, na kwa kuwa katika historia ya nchi hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuwa na mgombea urais mwanamke, na kwa kuzingatia pia kwamba katika kipindi cha miaka mingi tangu miaka ya 90 tuliingia kwenye historia ya mapambano ya kumpigania mwanamke, mikutano ya Beijing na kadhalika na kadhalika, kina Mama Gertrude Mongella walituwakilisha huko. Sasa tunaenda kufanya uchaguzi ambao mwanamke anaenda kusimama na kupigiwa kura. Nataka tukaweke historia. Wazazi oye! Ningetamani sana tukafanye uchaguzi kuwapata viongozi ambao wataenda kukisemea chama vizuri, wataenda kumsemea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndio atakaenda kugombea. Kwani kuna ubishi? Kuna anayebisha? Nyosha hata mkono kama unajikuna hivi tuone. Ndio mgombea wetu CCM oye! Wazazi safi. Tunataka timu ambayo hiyo ikipatikana ikikaa hapa, hatuna wasiwasi 2024, hatuna wasiwasi 2025. Hatuendi kuchagua viongozi kwa ajili ya kikundi fulani cha watu. Hapana. Hapana. Mimi sitakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya kwenda eti hao wamechaguliwa, wametumwa na watu fulani kwamba ili tupate uhakika sisi wa kurudi au kesho kutwa kutokurudi basi fulani awe. Mimi sijawahi kuwa msimamizi wa uchaguzi wa aina hiyo. Tunataka viongozi bora ambao wataenda kutuunganisha sisi, lakini pia watakwenda kukitetea chama na jumuiya kwa ujumla. La pili, huwa mnafanya uchaguzi kwa ubaguzi. Ubaguzi. Mkoa wa Songwe kuna dalili ya kuendekeza sana ubaguzi. Kuna maeneo mtu akiwa msomi ni nongwa, hatakiwi kuchaguliwa. Kuna maeneo kama mgombea ndani ya chama au jumuiya aliwahi kuwa na historia ya kuwa kiongozi au mtumishi kwenye serikali akafanya vizuri, hao hawatakiwi. Lakini maeneo mengine wanaenda mbali zaidi, vijana hawatakiwi kupata nafasi. Yaani mmesomesha, kwanza mmezaa, maana ndio wazazi, mmepata vijana wakasoma, wamerudi, lakini inapokuja swala la kugombea nafasi za uongozi, kuna maeneo wanasema hapana. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, kwani huyu ni mzaliwa wa hapa? Anatoka wapi? Anatoka kanda gani? Sio misingi ambayo tuliachiwa na waasisi wa taifa hili. Ubaguzi tukatae, tukaangalie nani anafaa, tumchague kwa haki, ili kesho na kesho kutwa akaendeshe gurudumu letu kwa maana ya chama kwa ujumla, kwa sababu kila chama lengo lake ni kushinda dola. Kwa tukapate viongozi ambao watatusaidia kushinda nini? Wazazi oye! Vipi? Naongea unaongea ongea tu? Naongea unaongea ongea tu? Mnanielewa? Sio tupate viongozi hapa leo alafu Mama Samia anataka kuingia kupita pita huko na kusema hebu unione sasa sisi ndio tumebaki usiku CCM, mchana tumekuwa watu fulani. Hapana. Au mchana CCM, usiku tumekuwa watu fulani. Hiyo haipendezi. Tunataka viongozi ambao wataenda kukitetea chama chetu vizuri. Wakati fulani hayati Benjamin William Mkapa alikuwa kwenye kikao fulani. Kikao kizito tu. Kwenye kile kikao, kama ada ilivyo chama chetu, vijana lazima waingie. Kuna kijana mmoja akainua mkono akasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama kiongozi fulani hata nyang'anywa kadi, mimi kwa kweli kuanzia leo nitaacha kuwa mwana CCM. Lakini kwa hekima na busara kubwa ya hayati Benjamin William Mkapa kwenye kikao kile, alimsihi yule kijana, alimwambia, kijana, Ya nini utafute furaha ya muda mfupi uje kupata mateso ya muda mrefu? Kijana akatulia, akaelewa, na mpaka leo ni miongoni mwa vijana tegemeo kwenye nchi yetu. Nini maana yake? Kuna watu huwa wanasahau kwamba huu ni uchaguzi na unahusisha wana CCM wote, jumuiya ya wazazi wote. Wao sasa ndio nongwa wameziweka mbele. Mimi bila fulani, mimi bila fulani. Hapana, tusiende huko, tusitafute furaha ya muda mfupi tuje kupata mateso muda mrefu. Mpo hapa baadhi ya viongozi. Kumbe imeeleweka hiyo eh? CCM oye! Wazazi safi. Nyinyi wote ni wana CCM. Jukumu letu wote ni kukitetea na kukilinda chama chetu. Ni jukumu letu wote kuhakikisha Chama cha Mapinduzi siku zote kinakuwa namba moja. CCM oye! Wazazi safi. Tuache nongwa tunapoenda kwenye uchaguzi, tukatende haki. Yaani wafanya maamuzi leo ni sisi. Tuacheni nongwa tukawe kitu kimoja. Na mimi mmenipata msimamizi mkuu hapa, sina nongwa na mtu. Nitawapa mfano. Mimi niligombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu CCM kutokea kule ilikoungua shoka mpini ukabaki Songwe. Mimi ninachojua kura hazikutosha. Songwe oye! Wazazi safi. Mimi ninachojua kura hazikutosha. Lakini hilo halikunifanya kwamba jana eti wajumbe wasifike vizuri hapa na mimi ni kamisa. Haiwezekani. Unajua mimi hakunichagua kwa hiyo watajua wenyewe. Hapana. Wajumbe wamekuja vizuri jana, wamekuja vizuri leo, watakuja vizuri kesho, na kwenye uchaguzi wa chama watakuja vizuri pia. CCM oye! Ile habari ya kunichagua mimi, kwa hiyo mimi siwapi ushirikiano, yule hakuwa kambi yangu. Matokeo yake mnatengeneza makundi, tunaenda kukiathiri chama kwa ubinafsi wa baadhi ya viongozi. CCM oye! Wazazi safi, wazazi safi. Jamani, nimeongea au nimeongea ongea?